Nawapongeza Watanzania wote wenye nia njema, lakini criticism ni kitu ambacho kakiruhusu rais, lakini sio destructive criticism ambayo imefanywa na baadhi ya Watanzania ambao sikutegemea wao kufanya mambo ambayo wameyafanya, kiasi kwamba unaweza kukosoa kitu ambacho kwanza umefunguliwa milango ambayo umefunguliwa baadhi ya Watanzania kwenda kushauriana na rais katika masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, katika mapungufu, katika maboresho. Sisi wengine hatujapata kufunguliwa milango hiyo, kumuona Samia Suluhu Hassan. Sasa una fursa ya kumuona, una fursa ya kumshauri. Leo hii unasimama katika vyombo vya habari tena vya nje ya taifa lako na unakosoa katika lengo la kuharibu umoja wa kitaifa. Imenisikitisha sana, imewasikitisha Watanzania wengi sana. Donda hili kulitibu kwake, jeraha hili litachukua muda mrefu sana. Naomba sana sana sana, kama kweli kiongozi ambaye ameikosoa serikali, amemkosoa Rais Samia, amekosoa mkataba huu, lakini akateleza ukosoaji wake ukaendana na kuharibu misingi ya kitaifa ambayo ni umoja. Unaposema Samia Suluhu Hassan na rais huyu ni Mzanzibari na Mzanzibari mwenzio wanataka kuiuza nchi yetu ya Tanganyika kwa sababu tu ya mkataba huu wa bandari, kiongozi huyo huyo umeweza kusimama miezi kadhaa nyuma ukamsifu kwa kuweza kuileta demokrasia, uhuru wa kujieleza, kwenda kwenye hatua nzuri kabisa ya kutaka kuleta katiba mpya. Umemsifu na kumtaja kama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hukumtaja katika uasilia wake, hukumtaja katika upande gani anatoka. Hii inadhihirisha kwamba kiongozi anayekosa busara ni yule ambaye akiwa na furaha iliyopitiliza ataongea kwa kusukumwa na furaha yake, lakini akiwa na chuki na hasira iliyopitiliza ataongea kwa kusukumwa na chuki yake. Sasa maana ya kuwa ni kiongozi maana yake ni nini? Ni kuwa na utulivu. Furaha ikikuzidi basi isiteke hisia zako ukaweza kuharibu. Chuki ikikupitiliza pia usitekwe na hisia zako ukaweza kuharibu. Tanzania ni yetu wote. Tanzania itajengwa na wenye moyo, mimi, wewe na mwingine. CCM kupitia Samia Suluhu Hassan wamepata tu mamlaka ya kisheria na ya kikatiba kupitia uchaguzi, lakini wote Watanzania wengine ambao vyama vyetu au taasisi zetu haziko katika mamlaka, bado hatujanyimwa fursa ya kushiriki katika kulijenga taifa letu katika njia mbalimbali, lakini tulete vitu ambavyo vitakuwa ni vyenye kujenga umoja na mshikamano. Imenisikitisha sana, imewasikitisha sana watu. Hivi kweli kama mimi Risasi Mwaulanga, balozi wa amani, nianze kupita ubalozi mmoja baada ya mwingine na kwenda kufafanua kwamba misingi yetu inayojenga umoja, inayojenga amani ambayo nyinyi mnatusifia kama mataifa ya kigeni, inaweza kuharibiwa kwa kuutikisa muungano, kwa kubaguana, kwa kuchukiana kisiasa na kidini. Tukafafanua kama mnavyoendaga kufafanua huko, tutakuwa tunajenga. Ndio maana nasema hata hivi vyama vyetu tuangalie viwe na mahusiano basi hata na vyama vya ndani vya kizalendo vya bara la Afrika. Lakini tunapokuwa tunasukumwa na taasisi ambazo zina malengo ya kiuchumi hata kwa minajili ya kuharibu umoja wetu, kuharibu amani yetu, kuharibu uchumi wetu, kuharibu mwendo na kasi ya kukua kwa uchumi wetu, imenisikitisha sana. Naomba kiongozi aliyesema hivi aombe radhi hadharani, na asipoomba radhi hadharani, basi nitatumia fursa yangu kama aliyotumia yeye ya uhuru wa kujieleza mpaka tunapofika katika kipindi cha uchaguzi, aweze kuambia Watanzania alikuwa na malengo gani ya kuweza kumbagua Rais Samia kwa uzanzibari wake, kumbagua Waziri Mbarawa kwa uzanzibari wake. Na ndio maana tunaona hata taasisi yake haijajiimarisha sana katika kisiwa cha Zanzibar. Si tulijua tu ni labda kuto kukubalika, lakini kumbe kulikuwa na hidden agenda. Kuna agenda iko ndani ya katiba ya kuto kutambua ule upande wa pili kama una umuhimu wa kupata huduma ya kisiasa kama Chama hiki kinapotoa, hiki chama kinatoa huduma ya kisiasa inayotolewa huku Tanzania bara, hamasa, vuguvugu, jitihada, uwekezaji unaowekezwa huku sio kama ule unaowekezwa Zanzibar. Na hata Wazanzibari walioko kwenye chama kile hawana popularity wala hawapewi msukumo kama Watanzania bara walioko kwenye chama husika. Tunaanza kuangalia sasa kwa mapana, yani forensic investigation tunafanya. Hiki chama kweli kina dhamira njema? Bado tutafukua makaburi. Wako viongozi walifariki kwa kukemea mambo ya ubaguzi, kwamba ndani ya chama chetu kuna upande, kuna ukaskazini, lakini tuliona ni mambo binafsi ya vyama. Lakini leo inajidhihirisha, wakina Chacha Wangwe, wakina Zitto Kabwe, watu wengi sana wamelalamika, wamelalamika, wamelalamika. Leo ndio tumeiona rangi halisi ya mwenyekiti wa chama cha upinzani kilichokosoa na kuleta ubaguzi, chuki na utengamano katika taifa letu. Ama hakika Freeman Mbowe Aikaeli amekosea, anapaswa kuwaomba Watanzania radhi, na asipoomba radhi tutatumia fursa anayoitumia yeye kupita nchi nzima kuwaeleza Watanzania hatari ya mtu huyu kuendelea kuwa katika uga wa kisiasa.